Baadhi ya wakaaji wa kijiji cha Karibaribi katika eneo bunge la Thika wanahofia afya zao kutokana na mwekezaji mmoja ambaye amefungua kiwanda cha takataka karibu na makaazi yao. Wanadai kuwa uvundo unaotoka kutoka kwa jaa hilo unaathiri afya zao na kuwakosesha starehe. Aidha, wanahofia masomo ya watoto wao kwa vile baadhi yao wameanza kuingilia biashara hii na kuwa chokoraa. Wanasema juhudi zao kutafuta usaidizi kutoka idara husika za serikali hazijazaa matunda na sasa wangetaka NEMA kufunga kiwanda hicho mara moja.
Hii takataka imetudhuru sana kwa hii mji wa Karibaribi. Kusema kweli, ukiangalia vile hewa inaenda ikielekea upande huu, na upande huu ndio kuna watu wale wengi. Hii takataka tukiendelea ikimwagwa hapa, kama miaka ingine itakuwa sijui tutakuwa namna gani, watoto wetu watakuwa wagonjwa. Kiambu County nimeshindwa kama ni dumping site wamekosa, wakakuja kulete huku kwetu kwa public ama namna gani. Tumeenda tukaripoti kwa maofisi yote ya serikali, na hiyo maofisi yote ya serikali hakuna kazi inafanya isipokuwa kusema hiyo kesi iko kwa mkononi yao. Kwa hivyo tunaomba tafadhali hii takataka iwache nini, inatoka Kiambu, Ruiru, Githurai na soko zote nafikiri zinaletwa hapa. Sasa watoto wetu wameanza kusema hapa ni wale sasa wameanza kujifanya chokora kama saa hizi wakati shule zimefungwa. Hata sijui kwa nini saa hizi haungewapata, isipokuwa wanakuja wanajuaga zio magari zinakujaga saa ngapi. Kwa hivyo tunaomba serikali tafadhali ichukue jukumu kuona namna gani hii takataka either iondolewe ama namna gani, because miaka ingine itakuja sisi tunaenda, lakini watoto nao ni shida. Hii takataka tumeongea na mwenyewe hapa, akasema ako na project na Japan ati wakuja watengeneze fertilizer. Tukashindwa, tukianza ndio alianza akasema hii inamwagwa, wanakuja wana separate ati ikuje itengenezwe nini fertilizer. Fertilizer yenyewe hatujaona. Sasa mnaona vile mashimo ziko hapa, inachanganyishwa na mchanga, inakuja juu, mchanga anauza. Kuuza hatukatai, auze ni yake, shamba ni yake, lakini takataka hatutaki huku. Barua zote zimetumwa county government, zikatumwa kwa NEMA, zikatumwa kwa administration. Hakuna hata polisi Thika wako na hiyo barua.
Na shida yangu ni hii majani inaletwa hapa, takataka mbaya mbaya zaidi. Sijui kama serikali inakubali hii takataka iletwe katikati ka sisi, ikaletwa hapa ya kuharibu sisi watu wa hapa, na mimi pia nimo yuko karibu na huyu mzee, lakini sina kuona usaidizi hata moja kutoka kwa serikali. Hata mimi nauliza, mimi ni Mkenya kweli?
Kwa majina mi naitwa Ngoge Samuel. Mi naishi mbali kutoka hapa kilomita kama 5, lakini huko kwetu hatulali. Tukikaakaa kidogo tunasikia strange ingine inakuja, hata mtu anashindwa kama ni corona ama ni kitu gani, juu watoto homa na nini aishi. Sasa kuja pande hii tunakuta takataka imemwagwa na nini na nini. Sasa tumeenda sana, barua tumewaandikia wote, kina NEMA, akina hao watu wa county government, ofisi ya governor tumeandikia barua, lakini hakuna actions wamechukua. Huyu jamaa anasemekana ati ni cooperation sijui ya serikali ya Japan na sijui ya nini. Sasa unashindwa hapa kweli, ukiona vile hii kazi inafanyiwa, hatujaona hata mtu wa serikali, hata mtu ule tuliona tu siku moja wa serikali ni huyu jamaa wa NEMA, na kutoka siku hiyo alisema kuna kitu itafanyika.
Kutoka wakati ule alikuja hakuna kitu yoyote imefanyika hata kidogo. Business as usual. Jamaa anakuja anasema kazi itaendelea, na mmeonelea sasa hii shamba yake ni ya ghorofa sasa. Ilikuwa imechimbua mpaka pale sasa. Sasa imechimbua mara ingine mpaka amefikia mawe. Sasa alafu alete hiyo takataka. Sasa hapa kweli hapa itakuwa pahali ya kuishi na watu kweli? Sasa mwito wa gavana ni yeye mwenyewe, kama barua tulimpelekea pale kwa ofisi yake na hakuna adhabu amechukua. Sasa yeye mwenyewe aje ajionee, aone watu wake ni kusafa wanasafa. Juu sasa hii ikiendelea hivyo, ile madhara itatokezea kutoka hapa, hata ile ingine ilikuwa huko Mombasa itakuwa ni kama ile ya nasali. Sasa hii itakuwa sijui namna gani.